Hujambo mtazamaji wa News Update Media, mimi ni Rashid Mlawa. Hapa ni News Update Media, karibu katika mazungumzo yangu ambayo nimepita pita nimekutana na mwenyekiti wa CCM wilaya ya NYANG'HWALE. Nipo Geita bado tukiendelea kukusanya zile taarifa za umuhimu ambazo tunahisi zinastahili kukufikia. Karibu sana ili tuweze kuwa wote kwa pamoja. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa jina la News Update Media underscore katika mtandao wa Facebook, Instagram na mtandao wa X. Lakini kama una biashara ama huduma yoyote ile ambayo ungependa kutangaza nasi, karibu sana, kwani tunaweza tukafanya biashara hiyo kwa bei rahisi kabisa. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0653 958605 ama unaweza ukatutumia tu ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia njia ya email. Tunapatikana kwa newsupdatemedia@gmail.com. Mwenyekiti, habari za asubuhi?
Salama ndugu yangu, habari za asubuhi.
Mungu ni mwema. Mimi nimefurahi sana kupata muda kuzungumza na wewe.
Asante sana na karibu sana.
Nashukuru. Leo tunazungumzia kuhusiana na miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM, tukihusishanisha na maendeleo ambayo yanapatikana NYANG'HWALE hivi sasa yanayoongozwa ama yanayofanywa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, tunamzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan. Pengine kwa kuanzia tu, NYANG'HWALE ya sasa hivi ni ina usawa wowote na ya zamani, kwa kusema labda kama kile ambacho kilifanywa na chama basi ni kile kile tu, hakuna kipi ambacho kimefanywa?
Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa kikongwe duniani, ni cha pili ukiondoa cha ndugu zetu watu wa Uchina. Kongwe kinafuata cha kwetu ni cha Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Unapozungumzia mafanikio, Chama cha Mapinduzi kwa kweli ndo mkombozi. Pamoja kuwa na wengine wanajisema ni wakombozi, lakini nchi hii tayari ilishakombolewa na mkombozi si mwingine ni Chama cha Mapinduzi. Itabaki kuwa historia. Na ukiangalia Chama cha Mapinduzi tayari tuko kwenye mfumo. Ukiacha kwa sasa hivi, kwanza tukianzia kwa waasisi wetu waliotangulia mbele za haki, hii nchi imeshakombolewa tayari, hakuna mbadala na hatuoni kingine. Na historia ya Chama cha Mapinduzi yawezekana hata wewe unaifahamu pia. Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza serikali, lakini kimefanya mambo makubwa sana.
Ndio.
Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 Chama cha Mapinduzi kikasimama rasmi kutokana na vyama vilivyounganishwa TANU na ASP.
Ndio.
Na tukapata jina linaloitwa Chama cha Mapinduzi, kwa kifupi ni CCM.
Sawa sawa.
Wanaume wakaingia kazini kupiga mzigo.
Ndio.
Yawezekana hata wewe kipindi hicho ulikuwa hujazaliwa.
Sahihi.
Unaponiuliza kwamba CCM ya zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti ama ni ile ile, CCM ni ile ile.
Okay.
Lakini maisha yanaenda yanabadilika kila kukicha. Kila kukicha chama kinazidi kuimarika. Na wakati wanakianzisha waasisi wetu hao kama nilivyowataja walikuwa ni wachache.
Sawa sawa.
Lakini baadaye population ikaenda inaongezeka inaongezeka inaongezeka. Ni kutokana na mfumo namna ambavyo kilikuwa kinaendesha taratibu zake na maisha na mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Na mpaka kuja kufikia leo chama kinaitwa ni chama kikongwe na chama pendwa. Ukiangalia kwa mfano, mimi nimeanza kazi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya takriban mwaka 2012.
Okay.
Hii wilaya mimi ndo nimeanzisha kama mwenyekiti wa CCM na mpaka leo.
Mkongwe unaijua vizuri.
Mimi ni mkongwe, ni mwanzilishi, ni senior. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo wilaya ya NYANG'HWALE naifahamu vizuri sana.
Okay.
Na ninapozungumzia NYANG'HWALE kama NYANG'HWALE, mimi ndo naijua historia yake. Sababu mimi ni mzaliwa wa haya maeneo na hakuna kitu ambacho nisikijue. Unapozungumzia mafanikio ya CCM, mafanikio ni mengi sana. Ndani ya uongozi wangu, kipindi tulikuwa, hii ilikuwa ni wilaya moja ya Geita.
Okay.
Tulikuwa tunajibika kwenda Geita. Muundo wa serikali ilikuwa ni Geita wilaya, lakini hata chama ilikuwa ni Geita.
Geita.
Mambo yote yalikuwa yanafanyika Geita.
Sawa.
Baada ya mheshimiwa aliyekuwepo madarakani sasa na baraza la madiwani kuchakata na waheshimiwa wabunge, ndio tukapewa hii wilaya.
Okay.
Wilaya ya NYANG'HWALE mwaka 2012.
Kwa hiyo inakuwa wilaya ya NYANG'HWALE tayari na wewe unaingia kwenye kama mwenyekiti.
na mimi naingia kwenye dimba Na CCM wakanipokea kwa kishindo, wakaniamini na wakaendelea kuniamini awamu ya pili na ya tatu hiyo wameendelea kuniamini.
Hongera sana mwenyekiti. Chama kinaelekea kwenye uchaguzi.
Naam.
Tuanzie na chaguzi za serikali ndogo mwaka huu 2024. Wewe ni mwenyekiti, mbali na kusimamia ilani, unahakikisha kura ndani ya wilaya yako zinapatikana, kwa maana ya chama kipate kura za kutosha. Pengine mmejipangaje ama wewe umejipangaje mpaka hivi sasa kuweza kukabili uchaguzi huu mdogo ambao muda si mrefu tunaweza tukauanza mchakato wake?
Huku nilivyokuwa naelezea kwa mara ya kwanza namna ya historia ya NYANG'HWALE,
Ndio.
nilipochaguliwa mwaka 2012 tukaendelea kupiga kazi kama ambavyo sisi, unajua chama chetu kinaongozwa kwa mujibu wa kanuni na katiba na taratibu.
Ndio. Sahihi.
Unaona, niliweza kusimama pamoja na wasaidizi wangu, kamati yangu ya siasa, lakini kwa kushirikiana na serikali yetu ambaye ni mkuu wa wilaya, ni kamisa wetu wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe wa kamati ya siasa.
Sawa sawa.
Tulifanya kazi vizuri sana kipindi hicho. Nakumbuka tulikuwa na DC alikuwa anaitwa Marwa Wankanga pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tulishirikiana vizuri sana kuweza kuipeleka NYANG'HWALE yetu, na wanachama walikuwa ni kidogo sana, na ilikuwa takriban kwenye kama 8,000 10,000 na kitu. Ukiangalia kwenye kumbukumbu na unaweza ukazipata vizuri zaidi.
Sawa.
Na mpaka leo hii tunavyozungumza, wanachama nimejitahidi sana kufanya kila linalowezekana kama ambavyo taratibu zinatuelekeza.
Ndio.
Tumefikia takriban 46,000.
Na nimeona jana katika shamla shamla hafla ile ya miaka 47 ya CCM pale NYANG'HWALE shule ya sekondari umegawa kadi za electronic kwa wanachama.
Na Ndio
Manake wanachama wapya wapatao 400 sina shaka.
walikuwa 447.
Ndio.
Sababu hao watu wamekubali serikali ya awamu ya sita mambo inayofanya ni makubwa, lakini anayefanya hivyo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kweli tuseme tu kwamba CCM ni chama ambacho ni cha ukombozi, ni chama cha wanyonge, chama cha wakulima na wafanyakazi.
Sawa sawa.
Sisi hatuchagui tajiri wala maskini. Sisi yote yule anayekuja lazima tumsikilize. Ni mtu wa aina gani haijalishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imekuwa kama sasa kimbilio lao wananchi wote ni Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya NYANG'HWALE kwa kweli kimepiga hatua kubwa sana. Wanachama niliokutajia wameongezeka na bado kasi inazidi kuwa ni kubwa. Kila kukicha wanazidi kuja kujiunga. Wengine wanahama kutoka vyama pinzani wanakuja Chama cha Mapinduzi. Na unaona mambo mazuri kwa kweli makubwa tumeyafanya. Ukiangalia ndani ya chama, mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti ya hii wilaya tulipewa kama bila kitu chochote kile tuseme kwenye chama, hatujamegewa wala ardhi wala kitu chochote kile kutokana na mali za chama ambazo tulikuwa nazo kwa pamoja ndani ya wilaya ndani ya mkoa wa Mwanza, tulikuwa mkoa wa Mwanza, lakini ndani ya wilaya ya Geita.
Ndio. Ya Geita. Ndio.
Sisi kama sisi tulibaki kuwa hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumebuni vyanzo. Mimi nikasema hapana, kwa sasa uwezi ukawa na chama kikubwa kama hiki ukawa huna ofisi, ukawa unakaa kwa jirani.
Okay.
Nikakaa na kamati yangu ya siasa, nikaongea na mkurugenzi, akawa amenipa eneo, nikalipa taratibu zote kama alivyonielekeza, bili yote nikawa nimelipa, lakini nikaweka mchoro ramani na nikaweka msingi wa kuanzia msingi simenti kama 100 za kwangu.
Ndio.
Haya yote ninayosema nilifanya kama mimi, lakini baadaye kamati yangu ya siasa wakajichangisha nao kidogo, tukaweza kunyanyua.
Wewe. Sawa.
Sasa hivi tumenyanyua boma, tumefikia kama size ya renta ya kwanza, tunafunga renta ya kwanza.
Sawa.
Na hilo jengo litakuwa kubwa sana la kimfano. Tuseme mkoa mzima wa Geita hilo jengo halipo.
Wacha bwana.
Halipo, hata mimi nakwambia halipo.
Hiyo ni ofisi ya chama wilaya ya NYANG'HWALE.
Hata hiyo ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya NYANG'HWALE, sio ya kwangu binafsi. Hiyo ni ya chama, ofisi ya umma. Mimi hata kama leo nikistaafu naacha alama pale.
Natamani siku ya uzinduzi.
Watakaonirisi watakuja kuendeleza pale.
Natamani siku ya uzinduzi niwepo nipate kuliona hilo jengo.
Unakaribishwa sana, na nategemea ikienda kufikia kwenye hatua nzuri tutafanya kila liwezekanalo.
Ndio.
Katibu mkuu tutamwalika aje aweke jiwe la msingi.
Ndio. Ndio.
Basi tutapambana na dhamira yangu mimi kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaenda kuikamilisha ofisi ili mwakani tuweze kuifanyia kazi, na ikimpendeza Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tutafuata taratibu zote, tutamwalika atakuja Ataizindua, ataifungua ili sasa iendelee kufanya kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya hapo tutakuwa tumekamilisha. Ofisi itakuwa ni kubwa mno, ina ukumbi mkubwa mno wa kubeba maelfu ya watu.
Hongera sana. Nimeona jana umegusia kwa utani, pengine labda wajumbe wa ndani wakati mnafanya chaguzi zenu humo ndani za kumtafuta labda mwenyekiti sijui nani, kama ikatokea akapata shida yoyote mnaweza mkamlaza.
Mle kuna vyumba vingi sana, mtu akipata hata kama imetokea emergency, mtu amezirai ghafla, kuna sehemu ya kumweka upumzisha wakati mnasubiri huduma za magari ya ambulance.
Sawa, mwenyekiti, jana nilikufuatilia, hotuba yako ilikuwa nzuri sana.
Naam. Naam.
Kitu pekee ambacho nilipenda katika ile hotuba ni kuhusiana na vijana.
Ndio.
Ulisema kuelekea uchaguzi huu wa mwaka 2024 vijana mtawapa nafasi sana.
Naam.
Pengine tunaweza tukazungumziaje hali ya vijana hivi sasa katika wilaya ya NYANG'HWALE, wao kama vijana kushawishi watu wa ngazi fulani katika ngazi ya maamuzi ili kuweza kuingia katika hizo ngazi na kuweza kuwa sehemu ya maamuzi, na wao wako na hali gani vijana hivi sasa?
Unajua hiki chama kama nilivyokuambia, wote tunategemeana, wote tunathaminiana. Na vijana ndo tanuru. Tunawaoka kwenye chama, wanapitia kwanza kwenye vijana, halafu baadaye ndo wanaenda kwenye nyadhifa zingine.
Sawa.
Hata mimi ninaongea hapa kama mwenyekiti, mimi sasa hivi ni mtu mzima. Na mimi nimeokwa kwenye vijana. Na ndiyo maana nikafuata yale maadili kama ambavyo utaratibu unanielekeza.
Sawa sawa.
Na kwa kweli kama nilivyosema jana kwenye speech yangu kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa tunakoelekea, vijana kwa kweli tutawapa nafasi kubwa sana. Kwa wale kama ulinifuatilia vizuri, nilisema wale ambao watakuwa hawakiuki maadili, sisi tutawapa kipaumbele ili baadaye kisije kuwa kikwazo tena kwetu. Unajua vijana wengi tunawaamini, tunawapa dhamana, lakini baadaye wanakosa maadili. Maadili wanapokosa maadili tunawaonya, tunajitahidi kuwarejesha kwenye mstari, lakini kuna wengine wanajitoa fahamu, bado wanaendelea kutoka tu kwenye laini. Unamweka tena kwenye, tumejitahidi sana kuwaweka sawa, sababu tunajua kwamba wewe sisi tukikususia hapa utapotea kweli kweli kwenye laini, kwenye utaratibu. Utajikuta sasa tumezalisha taifa ambalo ni tegemezi, taifa ambalo haliwezi kujitegemea wala kujiongeza wala kufanya kazi. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuwalea vijana. Anaenda vibaya unamleta kwenye mstari, lakini kama hakuelewi zaidi unampaki pembeni, unadili na wale ambao wanafuata maadili ya Chama cha Mapinduzi.
Uliwaonya vijana ambao pengine wanatumika tofauti ama wanatumika pasipo na maslahi yoyote yale katika mazungumzo yako.
Yeah.
Kuna kipi ambacho umekigundua Mheshimiwa Mwenyekiti?
Nilichokigundua na nilionya hadharani kwamba vijana acheni kutumika. Unajua vijana ndio wamekuwa wabeba mikoba, hususan tunapoelekea kwenye chaguzi kama hizi, wao ndio wanakuwa ni watu ambao ni wavurugu. Kwa hiyo unajikuta viongozi wetu ambao walipewa ridhaa na wakaaminiwa na wananchi wapiga kura wao, kwa mfano nafasi ya udiwani na ubunge, nafasi ya juu yenyewe hatuwezi kuizungumzia kwa sasa hivi, sababu yenyewe ina mwenyewe.
Ndio.
Mheshimiwa Samia hatuoni mwingine, na fomu itatoka ni moja tu.
Hamuoni mwingine.
Ukweli ndio huo.
Yaani ndani mule nyinyi kama nyinyi wajumbe wa kamati kuu ya siasa taifa,
Sasa chama chetu kina taratibu, nafasi ya urais ni miaka 10 10. Sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anaenda kumalizia ni miaka 10 awamu mbili.
kwamba nafasi ya rais
Kwa hiyo anaenda kumalizia mitano, kwa hiyo lazima mitano tena inamhusu. Hiyo nafasi tusiongelee.
Okay.
Sasa huku nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, unakuta vijana ndo wanatusumbua, wanatumika sana. Kabla hata ya muda wao ndo wanakuwa maruata ni wakusaka wagombea.
Oh.
Na kuna watu ambao kwa kweli sio hawajitambui. Unakuta mtu mzima, baba mzima, unarubuniwa na vijana wadogo wadogo kwenda kuanza vurugu ambazo hazina tija. Huko ni kutuharibia chama. Hiki chama sio cha watu wa rushwa. Tuwaache viongozi walioko madarakani wafanye kazi zao, watimize majukumu yao. Sasa unapoenda kumchokonoa chokonoa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, wakati hajamaliza ngwe yake, unachotegemea ni nini? Unataka sasa kumpa stress ili asiendelee kuhudumia wananchi wake waliomchagua, wakati muda bado. Kuelekea uchaguzi bado tuna mwaka mmoja takriban na nusu.
Okay.
Ukiangalia kura za maoni zitakuwa hata mwakani mwezi wa 7. Kwa hiyo kutoka leo mpaka mwezi wa 7 si ni kipindi kirefu sana.
Ndio.
Kama ni mtu sasa anakuwa na mawazo tena ya kutokaa hata bungeni hata kufanya kazi za wananchi, anakuwa na wazo na yeye la kujibu mapigo. Tutakuwa na taifa gani ama tutakuwa na wilaya gani ama jimbo gani?
Sawa sawa.
Kikubwa kwa kweli vijana waache kutumika. Vijana wanatumika mno, ila ni baadhi yao, ni wachache, sio kwamba wote. Vijana asilimia kubwa ni wazuri, lakini asilimia kidogo ndo wabovu. Tunajitahidi sana kuwalea, lakini kuwaleta kwenye maadili mazuri hawatuelewi.
Kwa hiyo tutaenda nao hivyo hivyo, sisi hatuwezi kuwahukumu, lakini ikionekana sasa kwamba tumetosha, tutaweka pembeni.
Sawa sawa.
Taratibu zipo za kimaadili, tutashughulika nao.
Mwenyekiti pia unasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa hapa ndani ya wilaya hii ya NYANG'HWALE iliyopo mkoa wa Geita. Ilani imenyamaza kimya kuhusiana na miundombinu ya barabara.
Unaposemea kwamba kutekeleza ilani, sisi kama wasimamizi, sisi ndio wenye ilani kama Chama cha Mapinduzi, lakini serikali ndio inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Tuseme kwamba kwa NYANG'HWALE kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana, na uligusia pale mwanzo kwamba NYANG'HWALE ya sasa hivi na ya zamani vipi?
Sawa.
Ndugu mtangazaji, NYANG'HWALE ya sasa hivi ni kama Toronto.
Toronto.
Toronto. Ninapozungumzia Toronto, Toronto haiko Tanzania.
Ndio.
Nadhani unajua ni nchi ambayo iko sehemu nyingine tofauti na NYANG'HWALE hapa.
Ndio.
Kwa kweli mambo ni mazuri sana. Lakini kipekee mimi nitumie nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Kwa kweli mama amefanya kazi mpaka ya ziada. Na itoshe tu kusema kwamba mama anatosha na chenchi inabaki. Haijawahi kutokea. Tunaposema haijawahi kutokea, watu wasitofasiri vingine. Si kwa maana ya kwamba wale waliomtangulia tunawabeza, hapana. Mama amevunja rekodi. Wao walifanya mazuri tukasifia, lakini mama ameenda mbali zaidi. Mimi ndani ya uongozi wangu na tangu nizaliwe sijawahi kuona mradi unaletewa fedha cash milioni 540, milioni 550, milioni 450, unaanza moja mpaka unaenda kukamilika tena kwa miezi mitatu. Na mimi kama mwenye ilani ninapoenda kukagua site nakutana na mradi ambao umeendana na thamani ya fedha, lakini kwa kiwango kizuri. Kama ambavyo jana umeshuhudia, nimeenda kushuhudia uchimbaji wa msingi wa kituo cha afya cha NYANG'HWALE, jengo la wagonjwa nje OPD.
Wagonjwa
Lile jengo tayari lina milioni 160 ziko kwenye akaunti na tayari wameshachukua vifaa vya milioni 23. Kwa hiyo bado kuna balance mle na msingi umeanza kuchimbwa juzi. Na wanakuambia ndani ya miezi mitatu minne jengo litakuwa limekamilika.
Ndio.
Kulikuwa ni kiwanja tu kama hapa peupe. Imeletewa milioni 540.
Ndio.
Imeanza chini mpaka juu imekamilika, wanafunzi wanasoma.
Sawa.
Kuna sekondari hapa kata jirani Izunya inaitwa Kanegere. Kulikuwa na uwazi kama hapa. Imeletewa milioni 500 na kitu. Imeanza chini mpaka kwenda kukamilika. Kuna vyumba 14. Naam, tunachopigania sasa hivi sisi ni mapato ya ndani, twende tukaweke nyumba ya mtumishi kama mwalimu.
Sawa.
Hiyo imekamilika na wanafunzi wapo shuleni wanasoma. Kwa hiyo ni mambo mengi, mambo mengi yamefanyika, mambo mengi ukiendelea kuyahesabu nadhani unaweza ukashinda. Kuna kituo cha afya hapa Nyijundu, kata ya Nyijundu, milioni 250 awamu ya kwanza. Tukaanza chini mpaka juu kwenda kukamilisha. Hapo hapo tena zikapigwa 250. Tukaanza chini mpaka kwenda kukamilisha.
Sawa.
Sasa hivi tena kuna fedha zinakuja tena, kituo cha afya tunakiweka nani kata ya Busorwa. Tunaanza chini mpaka kwenda kukamilisha. Kwa hiyo ukiangalia madarasa sasa yenyewe yani ndio usiseme.
Miundombinu ya umeme,
Miundombinu ya umeme ndio yani tumeshamaliza kwenye vijiji vyote, sasa hivi tunahamia kwenye vitongoji.
hali ya maji.
Maji, mtandao sasa hivi unasambaa. Tunakunywa maji safi na salama. Mwenyewe unayashuhudia, hata kwangu haya hapa yapo.
Sahihi. Sawa sawa.
Ehe, yani kila unapogusa, kila sekta inafanya vizuri.
Sawa sawa.
Kila sekta inafanya, kila sekta ina hela inafanya vizuri. Umezungumzia barabara sasa hivi kwa mfano kama kwetu hapo naona sisi hatuna kilomita hata moja ya lami, sawa, lakini tunajua baadaye yajayo yanafurahisha. Na ukiangalia sasa hivi tuko kwenye msimu wa mvua. Mvua tunahitaji, jua tunalihitaji. Kwa hiyo hata mvua ni neema na jua ni neema. Kila kitu kikizidi sana kina matatizo yake, kina madhara yake. Kwa hiyo mvua mwaka huu si kwa NYANG'HWALE tu, kila sehemu mvua imezidi. Barabara za kiwango cha changarawe ni lazima ziwe na shida kidogo. Kwa hiyo haya yanayoendelea barabara kwenda kupata shida ni kitu cha kawaida, ni sawa na wewe mtu kupata malaria na mafua, ni kitu cha kawaida kwa binadamu.
Una vijana wavuvi ndani ya wilaya yako?
Naam.
Unao?
Wapo ambao wako pembezoni mwa kata ya Mtuza kama nilivyoitaja.
Sawa sawa.
Naam.
Mheshimiwa Rais majuma mawili yaliyopita nyuma alifika Mwanza pale kwa ajili ya kuzindua vizimba vya mradi wa samaki, kuzalishia samaki na hata viumbe maji. Aligawa boti pia kwa wavuvi za kisasa kabisa za uvuvi, lakini si kwa watu tu wa Mwanza, wa kanda ya Ziwa. Tunapoizungumzia kanda ya Ziwa, Geita pia ipo.
Kama Geita ipo basi pia NYANG'HWALE inahusika. Pengine kama mwenyekiti, vijana wavuvi mmewagusa kwa kiasi gani kuweza kuhakikisha mnakienzi mnakiendeleza kile ambacho mama amekianzisha?
Kile mimi unapozungumzia kama kwa wilaya yangu ya NYANG'HWALE, hatuna eneo kubwa sana la kusema kwamba wavuvi watakuwa ni wavuvi ambao ni population kubwa. Hapana. Ni wavuvi wale wa mmoja mmoja, sababu kuna kieneo kidogo sana kiko kata ya Nyamtukuza, lakini ni mtandao ule ule wa Ziwa Victoria. Si kama vile ambavyo wanavyovua ukienda labda Chato, Geita, pale Nkome na Mwanza Ziwa Victoria. Hapana. Uvuvi wa hapa ni mdogo sana, ni ule wa hali ya mwisho kabisa tuseme hivyo. Wanatumia mitumbwi tu ya kawaida na kwenda kuvua, lakini baadaye na kurudi. Si ule wa kusema kwamba eti kutakuwa na mnada wa samaki, hapana. Yani ule mdogo mdogo wa kawaida sana, hauhitaji hata boti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapozungumzia kwamba Mheshimiwa Rais alivyogawa boti zile za uvuvi pamoja na vizimba vya ufugaji wa samaki, amefanya jambo jema sana.
Okay. Za kufugia samaki ndio.
Ukiangalia kwa mji wa Mwanza, mji wa Mwanza kwa kweli ni mji mkubwa sana. Na ukiangalia na maeneo mengine kama Chato na Geita, ni wavuvi ambao wanahitaji zana za uvuvi za kisasa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amewatendea haki na amefanya kazi nzuri sana.
Sawa sawa.
Wale watu kwanza, mimi niseme tu kwamba hicho alichoanza nacho kinatosha, lakini baadaye uhitaji ni mkubwa zaidi. Na mimi najua serikali yetu ni sikivu, itaendelea kuwasikiliza na kuwa boost zaidi pale ambapo wanahitaji. Lakini kwa NYANG'HWALE tuseme tu kwamba hamna eneo rasmi la kuweza kuvua kwa vitu kama vile.
Tukiwa tuna kwa vitu kama hivyo kikiitwa TANU kina mfumo mzuri sana kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, namna ya kupatikana viongozi, namna ya utendaji kazi wake, viongozi wake.
Yeah.
Tuzungumzie kwa baadhi ya viongozi ambao wapo ndani ya wilaya ya NYANG'HWALE, madiwani, mbunge ambaye yupo, namna wanavyofanya kazi na kwa kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kujenga nyumba moja ya CCM.
Unajua unapozungumzia Chama cha Mapinduzi, kiongozi wake kwa mfano kama mimi ninavyoongea na mimi hapa, mimi ndo mwenyekiti wa CCM wilaya, mimi napatikana kwa procedure ya Chama cha Mapinduzi, na mchakato wangu mimi ni mrefu kweli kweli.
Ndio.
Kuja kunipata hapa pako, yani ni kazi ya ziada iliyofanyika. Kwanza ni kujaza fomu ambazo na nafasi zitakuwa zimetangazwa wazi na bango litawekwa ndani ya siku 7. Wana CCM wengi wenye sifa watajitokeza, kama ni 40, kama ni 200, basi vikao vya awali vitaanza.
Ndio.
Vikao vya awali vitaanza, basi vitaanzia ndani ngazi ya wilaya, vitachuja, vitapendekeza majina matatu au manne, lakini kawaida yetu ni matatu.
Matatu.
Yataenda mkoani, yakifika mkoani watapendekeza na wao. Si lazima wale ambao mmependekezwa kwenye vikao vya awali muwe wale wale, wao watajiridhisha na wao kwamba nani na nani tumpendekeze.
Sawa sawa.
Lakini hivyo ninavyovisema vikao vya mkoa, kuna secretariat, kuna kamati ya siasa, kuna kamati ya usalama na maadili ambayo inapitia kumbukumbu zako kwamba je, huyu mtu ni mwema, huyu mtu hana kona kona, hana rongorongo, labda ana historia mbaya. Hivyo hivyo vitaenda mpaka ngazi ya taifa ambapo ni makao makuu Dodoma, ndio kwenye fainali.
Sawa sawa.
Kule kuna secretariat, kuna kamati ya usalama na maadili kama ambavyo nimekutajia, lakini baada ya hapo kutakuwa na kamati kuu.
Ndio. Sawa sawa.
Kamati kuu na yenyewe itapitia na kuweka alama zake na kupendekeza na hatimaye sasa kwenda kwenye kuhitimisha halmashauri kuu, ambavyo vikao vyote viwili hivyo vinaongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo sasa wajumbe wa halmashauri kuu ndio watabariki kwamba sasa hawa warudi wakapambane.
Wakagombea sasa.
Tayari umeshapita kwenye tanuru ambalo ni kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaporudi huku vyombo vyote tayari vitakuwa vimejiridhisha kwamba huyu mtu ana shida na taratibu zingine zimefuatwa.
Kwa mnaweza mkaja 100 hivi mkapitishwa watatu, alafu kule
Watatu, majina matatu yakarudi, ndo wanachama wa mkutano husika ndo wakaja kuamua sasa kwamba apatikane mmoja.
sawa.
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye utakuwa umepimwa kimaadili na mambo mengi ya msingi
Na umepita kwa mikono ya wengi.
ya wengi na kila aina.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe unapokuja kusimamia upatikanaji wa mheshimiwa mbunge kwenye kura za maoni, ni wewe kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Waheshimiwa madiwani wanasimamia kwenye kata zao, lakini na wao vikao vyao vya max na alama vitakuja kwako na kwenda kuhitimisha mkoani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba ni lazima kama mwenyekiti unajitambua utafanya kitu ambacho kinaonekana.
Mimi niseme tu kwamba kwa kweli kwa NYANG'HWALE tuko vizuri. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa sana na nzuri sana, ni mfano wa kuigwa. Na yeye ni awamu ya tatu, na tangu wilaya ianzishwe hii mbunge bado tunayo ni yule yule Mheshimiwa Hussein Nasoro Amali, anafanya kazi kubwa mpaka ya ziada.
Bwana Hussein Nasr.
Mtu amediriki kutoa mpaka hela yake mwaka juzi bilioni 1.2 ya kusaidia wananchi. Sio kusaidia kwa kila mtu kumpa fedha, hapana. Alichimba marambo kwenye mifuko akanywesha, alitoa masimenti shule zote, na bado sasa hivi ameenda mbali zaidi, ametoa hata kwenye matawi, tuna matawi 70 ya chama, ametoa mifuko 20 20 kubusti ofisi za chama, lakini kwenye kata ametoa mifuko 50 50, tuna kata 15.
Ofisi za chama.
Utampata wapi mtu kama huyo, mbunge kama huyo? Na bado michango mbalimbali na mambo mengi lukuki anayafanya. Maendeleo mwenyewe niliyoyataja haya ni mkono wake wa kuomba fedha kwa Mheshimiwa Rais.
Sawa sawa.
Lakini pia waheshimiwa madiwani ndio siseme, nao wanafanya kazi kubwa mno kwenye halmashauri ya wilaya ya NYANG'HWALE. Kazi kubwa sana na kazi nzuri. Kwa hiyo wote tunategemeana.
Sawa sawa.
Madiwani wakipasia kwa mbunge na pasia kwa rais. Kwa hiyo najikuta wote wanaimba wimbo mmoja, na sisi kwenye chama ndio usiseme.
Wimbo mmoja.
Lakini pia serikali yetu ya wilaya ya NYANG'HWALE tunafanya kazi nzuri mno. Tuko vizuri mno, asikudanganye mtu.
Sawa sawa.
Tuko vizuri mno. Kwa hiyo sisi chama na serikali tukiimba wimbo mmoja, ndio maana maendeleo yanapatikana kwa.
Na uzuri ambao unauzungumzia ni kwa sababu tayari mwenyekiti aliyokuwepo naye pia mzuri.
Naam. Mwenyekiti wa
Mwenyekiti wa CCM wilaya.
wilaya. Sasa huyo ndio kiunganishi. Anaunganisha mbunge, anaunganisha madiwani, anaunganisha serikali na chama.
Anaunganisha serikali kitu kimoja.
Yaani mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mambo yanaenda.
Sawa sawa.
Na ukiangalia sasa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM taifa hana mbambamba. Na anatuasa sana kila siku kwamba msinyoshane vidole, msigombane, wala msitukanane. Wao wakitukana wao wajibu kwa hoja.
Sawa sawa.
Kwa kweli mama, kwa kweli mimi nimempenda sana.
Wao wakitukana,
Sisi tunawajibu kwa hoja. Hamna shida.
mimi nakushukuru sana.
Na mimi na enjoy sana kufanya kazi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa.
Wallahi kabisa.
Sawa sawa.
Mama hana mbambamba, mama anatusi tufanye wema.
Sawa sawa.
Yaani kama ambavyo maadili yetu, mimi dini yangu ni Muislamu.
Naam, Alhaji.
Dini yetu inatuhimiza sana kupendana lakini kufanyana wema. Na mama ndo anayaishi hayo.
Anayafanya. Sawa sawa.
Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu sasa, watu ambao tunajitambua kama mimi, lazima tufuate nyayo za kiongozi wetu mkuu.
Mheshimiwa mwenyekiti, pengine una lolote ambalo ungependa kulizungumza watazamaji wanaokufuatilia hivi sasa waweze kulisikia?
Mimi lolote ambalo ninalopenda kulizungumza, kama ambavyo nimesema, sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Na Mheshimiwa Rais ndani ya nchi yetu amefanya makubwa sana, lakini hususan wilaya yetu ya NYANG'HWALE. Kikubwa tuendelee kumpa ushirikiano, lakini tumpe watu anaoendana nao kwa itikadi. Sio kwamba rais ni wa Chama cha Mapinduzi, anatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa. Kwa hiyo ni vyema sasa naye tukampa serikali ya vijiji, serikali ya mtaa ambayo ni ya watu ambao wanaongea lugha moja na kubaliana, ili kupushi maendeleo. Sababu unapoweka mtu wa tofauti, huyo lazima atakwamisha, atakuwa na hiana, ili kuonekana kwamba serikali iliyoko madarakani haifanyi vizuri. Lakini tukimpa watu wanaoendana na yeye, tutachapa kazi zaidi kutoka kwenye 4G kwenda kwenye 5G.
Sawa sawa.
Hilo linawezekana. Huo ndio wito wangu kwa wananyanghwale, lakini kwa wana CCM wote na wananchi wote na vyama vingine waendelee tu kutuunga mkono, sababu siku zote mtu ambaye hajui anajifunza kwa yule anayejua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tuko imara zaidi kuliko jana. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, hata wao habagui. Hata majuzi umeshuhudia wameomba maandamano wakapewa ulinzi, wakaruhusiwa maandamano, lakini pia wakapewa na ambulance.
Nilitaka kugusia hapo kwamba hali ni ngumu ya maisha hivi sasa, wanasema unaafikiana nao mpaka kufikia hatua ya kuandamana. Na wiki hii hapa wataingia Arusha, Mwanza, wiki ijayo wataenda Arusha. Wana mpango pia wa kufika Mbeya.
Sawa, kuandamana ni haki yao, sababu hata kikatiba ipo, lakini wajue tu kwamba hakuna wanachokifanya na hakuna watakachobadilisha. Kama maisha ni magumu, ni magumu tu. Maisha mimi mbona sioni magumu? Sinafanya kazi. Hata wewe kama hufanyi kazi, maisha lazima yatakuwa magumu. Mtu kama unajituma na kufanya kazi, maisha yatakuwa ni simple. Kwa hiyo mtu anayelaumu kwamba maisha ni magumu ni yule ambaye hajitumi. Lakini mtu ukijituma sahihi na ukafanya kazi, maisha yatakuwaje magumu? Maisha siku zote ni magumu kama huna vyanzo vya kupata hata 100, 200. Kwako inakuwa ni shida. 1000 kuipata kwako inakuwa ni lazima yani utafute sababu ya kudanganya umma, kitu ambacho hakipo kabisa. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo, tutaendelea kumsemea Mheshimiwa Rais. Anachokifanya kwa kweli ni ungwana mkubwa sana wa hali ya juu. Watanzania wote tumuunge tu mkono Mheshimiwa Rais wetu.
Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Alhaj Adam Mtole.
Asante sana. Asante sana.
Shukran.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa News Update Media, huyo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya NYANG'HWALE iliyopo mkoani Geita. Nilikuwa nikizungumza naye kuhusiana na hali ya maendeleo yanayoendelea hivi sasa serikali ya awamu ya sita, ukihusishanisha na ile miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kufikia hapa sina la ziada, nifahamu kama Rashid Mlawa, nyuma ya kamera alikuwa Enoch Dadu. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa jina la News Update Media underscore. Tunapatikana Facebook, Instagram na mtandao wa X. Lakini karibu sana uweze kutangaza nasi huduma ama bidhaa yoyote ile kwa bei nafuu kabisa. Ukitufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii itakuwa poa sana kuweza kuwasiliana nawe, lakini unaweza ukatupigia kupitia nambari ya simu ya 0706539586 05, 06539586 05. Asante na kwaheri kwa sasa.